Toka Kaiti, Joshua Kimilu. Bas, kijana safi. Wabunge walinda mwananchi ni wasafi wote. Kidogo kidogo.
Asante sana kwa kanisa, familia ya Wamboka. Pole sana Mheshimiwa Jack kwa kupoteza ndugu yako, na familia yote tumekuja kulia na nyinyi kwa sababu kupoteza mtu si kitu rahisi. Kwa hivyo sisi tunawaambia Mwenyezi Mungu awaponye, tuko na nyinyi na tutaendelea na kusimama na nyinyi. Huyu Mheshimiwa Wamboka ni rafiki yangu sana. Wakati amekuja bungeni tulikutana huko tukakuwa marafiki na safari yote tunatembea na yeye. Kwa hivyo naomba watu wa eneo hili muendelee na kushikilia mkono ndio tufanye kazi kwa hii Kenya, tulete uongozi mpya katika nchi yetu. Mimi naitwa Joshua Kimilu, nimetoka Makueni huko Ukambani. Na wakati nilikuwa nakuja hapa nilipigia simu Kalonzo nikamwambia naenda huko kwa Sifuna, akaniambia nilete pole zake. Mmesipokea? Asante sana, asante. Mimi nataka kwa sababu ya muda sitaki kuongea mambo mengi, lakini nataka kusema hivi watu wa Murembe, sisi tunawapenda sana na sisi tumefanya kazi na nyinyi miaka mingi sana, na wakati umefika, huyu Sifuna wenu ni mtoto wenu, umezaa mzuri sana, na huyu mtoto amekuja mpaka kwangu huko Makueni, Wakamba wakasema Sifuna. Kwa hivyo ukienda huko nasikia hata wao wanasema ni Sifuna. Na mimi nataka kuwaomba muendelee kushikilia mtoto wenu, msijaribu kugawanyishwa na mtu. Na hii kikundi ya Linda Mwananchi, mimi niko hapo ndani kabisa, na tutazunguka Kenya mzima na Sifuna wenu. Kwa hivyo tunawaomba na nyinyi mshikilie hapa nyumbani. Na mimi nataka kuambia serikali ya William Ruto, kila niliona jana huko Kiumbu ati wanapanga goons, zinapangwa zinaturushia mawe na wako na askari hapo, hiyo ni mbaya sana. Nataka kuambia hii timu ya Linda Mwananchi si timu ya kusimamisha, na sisi tunaenda mpaka mwisho na tutawaonyesha, tutawatoa jasho, kwa sababu hakuna mtu anaweza simamisha Linda Mwananchi. Ya mwisho nataka kusema hivi, ile pesa waliimba yote, unaona saa hii walimu wanalia. Hiyo pesa ndio wanapanga goons ikuja kufukuza wananchi, ikimbiza wananchi, na sisi tunawafukuza na nguni zao tuwapeleke nyumbani. Hata wakifanya nini, tunataka kuwahakikishia ya kwamba tutasimama imara. Na viongozi mmewaona hapa wote na wale wengine ambao wanaongea one term, tutashikana kile tumeleta serikali mpya, serikali ambayo haitanyanyasi mwananchi, serikali ambayo inachunga uchumi wa nchi. Kwa hivyo tunaomba wananchi mtushikilie mkono, tukue na nyinyi, tutembee safari moja, lakini mmetupatia kijana mzuri sana anaitwa Sifuna bana. Tutaendelea na kusimama na nyinyi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Kazi yangu kwa hii timu ya Linda Mwananchi ni kupatia serikali red card. Sina kazi nyingine, asante.
Asante. Wapi red card mheshimiwa? Huyo ni Mheshimiwa Salasya ndiye anaingia. Sasa ndachukua nafasi hii niite Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Mheshimiwa Kibagendi. Mheshimiwa Kibagendi kutoka Kitutu Chache. Kitutu kubwa ama Kitutu Chache? Asante. Mheshimiwa Wamboka, huko na marafiki wengi sana. Pole pole.
Asante. Asante sana DJ. Watu wa Bungoma, Murembe. Murembe handi. Murembe swa swa. Asante sana. Mimi ninaitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South kule Kisii. Mimi ndio mjumbe wa Kisii Town. Leo nimekuja hapa kutoa rambirambi zangu kwa familia ya ndugu yetu Eric Juma ambaye ni ndugu ya rafiki yetu Jack Wamboka, na kwa wazazi wake na familia yake kwa ujumla. Tunaomba Mwenyezi Mungu airehemu Aiweke roho yake mahali pema peponi. Jambo la pili, ningeomba nyinyi watu wa Bungoma mnisikize vizuri na watu wote wa Western Kenya. This area has been blessed with wonderful leaders. But the leaders we've had in the past have been confined to Western Kenya. That was Kijana Wamalwa na wale wengine walikuwa wamekuja before him. However, you have been blessed with a young man ambaye amepakwa mafuta na Mwenyezi Mungu. Nguvu yake imeanzia Nairobi, imekuja kutembea Kenya mzima. Mnakubali mtamshika mkono? Vile nimekuja hapa leo, nimetumwa na Mheshimiwa His Excellency Dr. Fred Okengo Matiang'i. Ameniambia nilete rambirambi zake na akaniambia anataka kufanya kazi na huyu kijana wetu Edwin Sifuna. Na huyo huyo Matiang'i aliniambia hii Western iko na vijana shupavu, tukianza na komando mwenyewe, gavana wa Trans Nzoia ambaye alileta revolution ambayo imefagia wale wazee ambao wanataka kukaa kwa uongozi hapa Western kwa muda mrefu na hawaleti tofauti yoyote. Nyinyi mnajua katika ile bunge ya 13th Parliament wale wajumbe ambao wamefukuzwa pekee ni wawili, ambao wameteswa kabisa ni mimi na Jack Wamboka. Tumetolewa makamati, tumefukuzwa bunge, na yule ambaye anatutesa hivyo ni nani? Mnajua yule ambaye anatufanya hivyo ni nani? Mimi sijasema ni nani, sababu ninajua tena wataenda kunidhulumu kule Nairobi, lakini mimi ninawaambia mtaendelea kunitesa, munifukuze katika hiyo bunge, muninyime allowances, lakini kwa ground mimi hamtawezana na mimi. Na mimi mtu ambaye anapigwa na bibi kama Wetangula hawezi endelea kunitisha. Nyi mtakubali muongozwe na mtu kama huyo? Na ndio nawaambia muungane, muwe kitu.